Kurasa.
Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Wafanyabiashara wa soko la Msasani jijini Dar es Salaam wanalalamikia ubovu wa miundombinu ya barabara ya kuingilia sokoni hapo ambayo imekuwa mibovu na yenye matope mengi, hivyo kuzuia baadhi ya wateja kuingia sokoni. Wakizungumza na Kurasa, wafanyabiashara hao wamesema kutokana na soko hilo kutokuwa na barabara nzuri za kuingilia, baadhi ya wateja huenda kwenye masoko mengine, jambo linaloathiri uchumi wao. Hata hivyo, wamesema soko hilo halina eneo kwa ajili ya kuegeshea magari, hivyo wameiomba serikali kusaidia kuboresha miundombinu hiyo, hususan kipindi hiki cha mvua nyingi.
Hatujajua nini maana ya kulinda mazingira, kwa sababu unakuta mtu, mfano wafanyabiashara wenzetu wa mkaa wanamwaga mkaa katika eneo la barabara, hivyo kipindi cha mvua kunajenga tope, hivyo mtu mwenye gari yake nzuri kuiingiza katika eneo hilo inakuwa tatizo. Kwa hiyo hivyo tunapishana na pesa kwa sababu ya mazingira.
Changamoto ya soko letu kama mnavyoiona, mvua, magari hayapiti, soko lenyewe bado halijaisha. Miundombinu maana haipo miundombinu, soko bado halijaisha. Tunaiomba serikali ije tumalizie soko letu.
Jinsi unavyoliona ni zuri, lakini bovu ni bovu ni bovu. Na ukithibitisha hilo, uje kipindi cha mvua ndo utakapojua kwamba hili soko ni bovu. Ni zuri kimuonekano nje, lakini ndani siku za mvua linavuja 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 kama mwembe vile. Hiyo ndo changamoto letu ya soko letu tunaoipata.
Tuendelee na Kurasa. Wakazi wa mtaa wa Kwa Mkulungwa uliopo Bunju A jijini Dar es Salaam wameitaka serikali kuwajengea mitaro ya kupitisha maji kutoka kwenye makazi yao kwenda sehemu wanapotakiwa ili kuepusha adha ya makazi yao kujawa na maji kipindi cha mvua. Wakielezea changamoto hiyo kupitia Kurasa, wamesema ukosefu wa miundombinu hiyo unafanya maji kutuama na kuingia katika makazi yao, jambo ambalo linalofanya kuharibika kwa samani za ndani pamoja na vifaa vingine, huku kusababisha uwepo wa magonjwa kama malaria na kipindupindu, kwani wapo wanaofungulia vyoo vyao nyakati hizi za mvua kubwa.
Hii changamoto yetu hii imetokana na watu ambao wameweka kifusi pasipo kuzingatia weledi wa kufanya kazi hiyo. Ni watu ambao wamejigurupu tu, wameweka kifusi, hatimaye maji yamekosa sehemu pa kuelekea. Kwa hiyo changamoto kubwa sana hapa kwetu ni mitaro.
Uelewa wetu walio wengi ni mdogo, kwa sababu mahala pa kutafuta njia ambazo zinazotakika kisawasawa ili maji yaende. Kuna mwingine anakuja anaziba tu ule anaweka kifusi kwa ajili ya sehemu yake, hajui, hatambui kwamba ni nini yale atakayobaki pale yataelekea kwa watu wengine.
Alafu kiangalia wajumbe wako karibu, serikali iko karibu, wanaona, sio kama waoni, ila tunawaomba tusaidie, ambazo mifereji fereji ya mitaani midogo midogo mikubwa watusaidie, maana wananchi wanapata tabu.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wakazi wa Sikansika manispaa ya Kinondoni jijini Dar es Salaam wamelalamikia miundombinu ya mitaro ya maji yanayotoka katika barabara kuu ya Bagamoyo kuelekea katika makazi yao, jambo linalofanya makazi yao kujawa na maji na kuleta uharibifu wa mali. Wakizungumza na Kurasa wakati wakielezea adha hiyo, wakazi hao wamesema si tu uharibifu wa mali bali kuhatarisha afya zao, kwani maji hayo hutuama na muda mrefu na kuwa chanzo cha mazalia makubwa ya mbu. Pia maji hayo hujawa na uchafu mwingi kutoka kwa wafanyabiashara wa maeneo ya juu ya barabara ambayo hutoa harufu mbaya na kuleta adha kubwa mtaani hapo, huku akibainisha kuwa yapo mabaki ya vilainishi vilivyotumika na mitambo ya oil chafu ambayo humwagwa kuelekezwa katika makazi yao, jambo linaloongeza adha zaidi, huku akitaka serikali kuweka miundombinu mbadala ya uchepushaji wa maji hayo.
Tunaomba serikali tusaidie. Kwa hiyo, cha kwanza kuhusu wawekezaji wameelekezea mabomba kwetu, umeona? Na ukija kuangalia kiufupi kwamba lile eneo ni dogo, sio kukaa vitu vizito kama vile ambavyo walivyokuwa wameviweka pale. Wakishaanza kazi zao kule juu, unakuta huku kote kunatingishika mpaka sisi wenyewe tunaogopa kukaa mle ndani. Nalo inasababisha ubomokaji wa ule mlima.
Kuna mkondo unatoka Teni Road, barabara kuu unaingia hapa. Kuna mkondo mwingine unatoka Meko unaingia hapa. Alafu kuna mikondo mingine midogo midogo maji ya kutengeneza kwenye mabati.
Waliokuwa natengeneza barabara Wangetengeneza kipande kilichopo hapa kwenda kwenye mto Tegeta ambao unaenda moja kwa moja baharini ni sehemu ndogo sana. Wanaoshughulika na barabara wangenyoosha hayo maji, ni sehemu ndogo, wakielekeza kusudi iende kwenye mto.
Tumekufungulia na kukufungia kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa kwa leo, jina langu ni Exaudi Mtei. Endelea kuangalia vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.
Kurasa.